Mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yetu kwa wakati huu, na kwa sasa tutakwenda kuangalia mfano halisi kabisa wa dawa ambazo zina alcohol kama moja ya excipients ambazo ziko kwenye dawa hizi kama preservative, lakini pia kama solvent, na kiasi cha alcohol ambacho kipo mle ndani na umri ambao hawa wagonjwa au watu ambao watakwenda kutumia dawa hizi wanapaswa kuwa nao. Na maana gani? Na maana ya kadiri umri unavyozidi kwenda juu, kiasi cha alcohol ambayo inaweza kuwepo kwenye dawa inaweza ikawa kubwa, lakini as unakuja kwa watoto unavyozidi kushuka, dawa ambazo ni kwa ajili ya wenye umri mdogo zaidi, kiasi cha alcohol ambacho kipo kwenye hizo dawa huwa ni kidogo. Na hilo ni jambo la muhimu sana kuzingatia kwa wote ambao wanafanya kazi kwenye sekta hii ya afya na wale ambao pia wanatumia dawa hizi, kwa maana ya wazazi ambao wanawapeleka watoto wao kwa ajili ya kupata dawa hizi, kwa sababu nyingi ni dawa zinazotumika kwa ajili ya kikohozi. Na kwa mfano huu ambao tunakwenda kutoa hapa ni dawa inayoitwa Benylin, nafikiri wengi mnafahamu. Kuna ambayo inatumika kwa wenye miaka zaidi ya 12, kuna ambayo inatumika kwa ambao wana miaka zaidi ya 6, lakini kuna ambayo ni kwa ajili ya wenye miaka zaidi ya 2. Mifano ambayo tutakwenda kutumia hapa ni kwa ajili ya hawa wenye miaka zaidi ya 12 na wenye miaka zaidi ya 6. Tutakwenda kuangalia hizi zote mbili zina alcohol content kiasi gani. Na mtazamaji wetu, nikumbushe tu kwamba hii sio kwa ajili ya matangazo, ni kwa ajili tu ya elimu, ili kuwasaidia wale ambao wanashughulika na hizi dawa na wale ambao wanazitumia pia waweze kuwa makini kwenye kuangalia vitu vya muhimu kama hivyo. Kwa maana kama dawa imeandikwa ni kwa ajili ya wenye miaka zaidi ya 6, basi hiyo asije akapewa yule ambaye ana miaka chini ya 6. Na ziko sababu nyingi, mojawapo ni hiyo ya uwepo wa alcohol na kiasi cha alcohol ambacho kimewekwa. Kumbuke wakati ule tulisema katika makala yetu iliyopita tulisema kwamba alcohol kwa neonates, wale ambao hawajafikisha mwezi mmoja, haishauriwi sana kutumika, na ikilazimika kwamba lazima atumie, basi inabidi iwe chini ya uangalizi wa karibu sana wa wataalam. Ikilazimika kwamba huyo mtoto ambaye ni neonate kwamba hajamaliza mwezi mmoja, kwamba ni lazima atumie dawa ambayo ina alcohol ndani yake, basi inatakiwa chini ya uangalizi. Kwa moja kwa moja tukaangalie dawa hizi. Dawa hizo ni hizi hapa, nafikiri wengi mnazifahamu. Hii ni kwa ajili ya elimu tu na sio matangazo. Ni hizi zote ni Benylin, lakini hii unaiona hii mtazamaji wangu, hii ni kwa ajili ya wale ambao wana miaka zaidi ya 12 kama unavyoiona wameweka hapo miaka zaidi ya 12. Sasa tukaangalie alcohol content yake. Alcohol content ya hii dawa ameeleza hapa vizuri, unaona, unaweza ukaona hapo ina vitu kadha wa kadha, lakini pia ina alcohol 9.9% na hii ni volume by volume, kwa maana ya katika kila mils 100 za hiyo dawa kuna mils 9.9 za alcohol. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wana miaka zaidi ya 12. Sasa tukaangalie kwa wenye miaka pungufu ya hapo ambao ni zaidi ya miaka 6 sasa, na tuangalie content ya alcohol iko kiasi gani. Hii tumeona ni 9.9 kwa maana 9.9 volume by volume percent. Alafu hii hapa ni kwa ajili ya ambao wana miaka zaidi ya 6. Miaka zaidi ya 6 kwa maana ya ni wadogo zaidi ya hiyo nyingine ambayo tumeangalia kama unavyoona hapa. Sasa tukienda kuangalia alcohol content yake, unaona pale ametuandikia content ya alcohol kwa percent, kwa asilimia ni 5% volume by volume. Kwa maana ya kila mils 100 kuna mils 5 za alcohol. Katika kila mils 100 za hiyo solution ambayo ni dawa, kuna mils 5 za alcohol. Kwa hiyo unaona imetoka kwenye 9.9 imeshuka mpaka kwenye 5 na umri umeshuka chini. Kwa sasa tungependa kuendelea kuangalia zaidi labda na ya miaka 2, lakini itoshe kuishia hapo. Jambo la muhimu kuzingatia ni kwamba tuzingatie labeling zilizopo kwenye hizi dawa. Ukiona dawa imeandikwa kwa ajili ya watu wenye miaka zaidi ya 6, usije ukampatia Ambaye ana miaka 3, kwa sababu tayari walioitengeneza kuna vitu ambavyo viko kule, wanajua kwamba akitumia mwenye umri chini ya hiyo inaweza ikamletea madhara au kitu cha namna hiyo, na akilazimika basi kutumia hiyo dawa inabidi iwe chini ya uangalizi wa karibu sana. Usisahau kusubscribe, tukutane kwenye makala ijayo. Asante sana.